Watamuunga mkono mwaka ujao. Amesema kwamba ipo haja ya kuunganisha Wakenya pamoja.
Tumia sheria fulani, taratibu fulani. So if I'm not, na wewe ndio uliniombea hapa, you have a right to point out the mistake. Hujafanya makosa yote. And I should be happy that I have you as my brother, as my sister, telling me hapa umeenda kando kidogo, umekosea njia. Kanisa ni kweli. Kwa hivyo yale mimi nasema, hii nchi yetu, kile kitu ambacho tumekuwa na shida ni nidhamu, discipline. Discipline. Kwa sababu kama umenipa wadhifa wa kuwa spika pale bungeni, ni jukumu langu kuhakikisha kila mtu mkubwa, mdogo, wa chama kile, ambaye hana chama, mlemavu, mama, msichana, anapata nafasi sauti yake kusikika pale. Ukiona ninakosea kufanya hivyo kama spika, ukinikosoa, I should be happy. You are pointing out something I may have overlooked it. It might have been inadvertent. Lakini tunasema kosa si kosa, makosa ni nini? Ni kurudia. So in this country, let us revisit those tenets of good governance. Vile mnaona tukifanya pale bungeni, kazi yangu nikiona kama mambo inaenda mbaya, nakosoa. Kama ni nani? Pia katika uongozi wowote, let us be people available to be criticized and or corrected. If it's done in good faith and you can see it is bad done in good faith, please take it in your stride. Tusikuwe watu wa kulalamika sana. Na kama unanikosoa, wewe si adui yangu. My brother, Governor Ndiritu, ukinikosoa wewe umekuwa adui namna gani bwana? I'm not making Kenya a better place. Wakati umeniambia hapo tungefanya, mimi naona tungefanya namna hii, na tunajadiliana, tunasikizana. Si Kenya ndio inafaidi? Kenya inafaidika. Let us be people who appreciate one another. Governor Kimemia, I commend you for the efforts that you do as the chair of the CEREB. If you recall, sometimes, I think last year, that effort which I was trying to bring together of people within the CEREB area to speak together. We don't have to agree together. We do not have to agree to be together.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Spika Muturi tunaingia katika muda wa mapumziko, lakini niweze kusoma jumbe zenu. Ni